Na mtazamaji, hivi sasa tuangazie siasa za kimaeneo ama siasa za Afrika ambapo serikali inaimarisha mikakati ya kampeni za mwakilishi wa Kenya kwa wadhifa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara la Afrika Raila Odinga.
Mtazamaji, kundi la kampeni na pamoja na kuweka mikakati mipana litazinduliwa wiki ijayo wakati Rais William Ruto atakapozindua rasmi uwaniaji wa Raila kuwa mwenyekiti wa muungano wa AU.
Safari ya kuelekea Addis Ababa, Ethiopia kwa kinara wa upinzani Raila Odinga itazinduliwa rasmi na serikali juma lijalo wakati Rais William Ruto atakapozindua uwaniaji wake. Wakati wa hafla hiyo, kundi la kampeni rasmi ya Raila litakalojumuisha wataalamu na wakereketwa wa kisiasa kutoka upande wa Raila na serikali litazinduliwa.
In the next few days, the president will also be giving a formal communication to the nation on this candidacy. And there are issues that will come out, including for you to know who are going to be part and parcel of the process going forward. But indeed, some of them are standing with us today.
It's a transition. It's a process. It is not instant coffee. So you'll continue to be seeing different faces around me as things move on. More people will join, so others will exit. That is normal. There's no problem about that at all.
Ingawa serikali ingali kuweka wazi kiwango cha pesa kitakachotumika katika kampeni hiyo, haswa kutafuta uungwaji mkono nje na ndani ya nchi, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, ambaye pia ni waziri wa mashauri ya kigeni, amekiri kuwa taifa litagharamikia kampeni hiyo ya kiongozi wa ODM na wanakampeni wake.
To be a candidate, apart from you fitting the bill in terms of competence, it will also require substantial resources because you are traversing the continent, a continent of 55 countries and a population of 1.4 billion people. So definitely it is not a walk in the park.
Mudavadi alitetea uteuzi wa Odinga akisema ulipitia mchakato wa wazi uliomteua mwaniaji mwenye tajriba na nafasi ya juu kuibuka mshindi.
We have the best in Raila Amolo Odinga. I want to make it very clear that any other issues at this point in time are sideshows.
Raila na wawaniaji wengine watatu walioelezea nia yao kwa wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya muungano wa bara Afrika AUC watapitia mchakato wa mdahalo wa mahojiano katika miezi ijayo ambapo watatakiwa kuelezea maono yao kuhusu bara la Afrika.
The issue of climate change is a major challenge. Africa is a victim rather than the main offender. But Africa at the moment pays a very heavy price. As you can see here in our own country, we live between twin disasters, floods and drought. Many of our people perish, livestock die in those periods. How do we arrest this phenomenon?
In this regard, our candidate is undoubtedly experienced and well prepared to participate in the live debate to engage the African people on how to propel the continent's growth and ensure Africa achieves its goals of African integration and sustainable development.
Raila atamenyana na waziri wa mashauri ya kigeni wa Jibuti Mahmoud Ali Youssouf, waziri wa zamani wa mashauri ya kigeni nchini Mauritius Anil Kumar Singh Gayan na Richard James Randriamandrato aliyekuwa waziri wa zamani wa mashauri ya kigeni nchini Madagascar, wote wakilenga kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa sasa Musa Faki Mahamat wa Chad mnamo mwezi Februari mwakani. John Jacob Kuria, Darubini.